Sasa Jumbe anasema, mimi nilikuwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi kwa wakati mmoja au mwingine, kwa cheo kimoja au chengine, kutokea kuanzishwa kwa baraza hilo hapo Januari 64 mpaka 1984, na nimeshindwa katika kumbukumbu zangu kupata ushahidi wa kufanyika kikao cha Baraza la Mapinduzi kama ni Zanzibar au Dar es Salaam ili kuthibitisha mkataba wa Muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, hati za makubaliano ya Muungano hazikuthibitishwa na Zanzibar, na Muungano, hati kama zipo kweli, hati hizo si halali kwa sababu hazikuwahi kupata ridhaa ya wananchi wa Zanzibar. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hizo siku za kwanza za Muungano ni kipindi muhimu sana, waheshimiwa wajumbe mkakielewa, kwa sababu mambo makubwa yalitokea katika hiyo miezi miwili ya kwanza. Naomba nizungumze kile ambacho wamekiita watu wengi Tanganyika kuvaa joho la Tanzania, Tanganyika kujigeuza kuwa Jamhuri ya Muungano. Na naomba ninukuu yaliyoandikwa katika kitabu cha Mzee Pius Msekwa. Siku hiyo ya Muungano tarehe 26 Aprili 64, Mwalimu Nyerere alitunga amri, decree. Na mnafahamu decree huwa zinatungwa na walioingia madarakani kijeshi au na wafalme, lakini Mwalimu alitunga decree. Alitunga decree mbili siku hiyo hiyo ya Muungano. Decree ya kwanza inaitwa Amri ya masharti ya mpito ya mwaka 64. Kwa amri hiyo waheshimiwa wajumbe na Mheshimiwa Mwenyekiti, amri hiyo iliwabadilisha watumishi wote wa serikali ya Tanganyika na kuwafanya kuwa watumishi wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wote, kuanzia mfagizi wa mahakama ya mwanzo mpaka rais mwenyewe, wakawa watumishi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano kwenye mambo ya Muungano na kwenye mambo ya Tanganyika. Pili, amri hiyo iligeuza Mahakama Kuu ya Tanganyika kuwa Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano. Tatu, sheria hiyo iligeuza nembo ya taifa ya Jamhuri ya Tanganyika, hiyo bibi na bwana, iligeuzwa na kuwa nembo ya taifa ya Jamhuri ya Muungano. Hiyo ni nembo ya Tanganyika. Siku hiyo hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwalimu Nyerere, Mheshimiwa, nimevurugwa vurugwa sana hapa.
Mheshimiwa, una dakika 3 zilizobaki.
Siku hiyo hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwalimu Nyerere alitunga amri nyingine inaitwa Amri ya Katiba ya Muda, na amri hiyo ilisema kwamba katiba ya Tanganyika ndio itakuwa katiba ya Jamhuri ya Muungano.
Nimehesabu zote hizo.
Maana yake ni kwamba Mwalimu Nyerere na serikali ya Tanganyika ilijiingiza kwenye masuala ya Zanzibar kwa kuifanya katiba ya Tanganyika kuwa katiba ya Zanzibar vile vile. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 15 Juni 1964 Mwalimu Nyerere alitunga amri ya tatu inaitwa Amri ya Masharti ya Mpito namba 2 ya mwaka 64. Kwa amri hiyo ilielekezwa kwamba mahali popote ambapo sheria zimetaja neno Tanganyika ziseme Jamhuri ya Muungano. Mahali popote ambapo kuna kitu kinamilikiwa na serikali ya Tanganyika iseme kinamilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mzee Msekwa anasema yafuatayo kuhusu hizi amri tatu. Anasema kwamba uhai wa Tanganyika ulitolewa kwa njia hiyo ya amri. Athari za jumla za amri hizi ni kwamba eneo la kisiasa ambalo ndio ilikuwa Tanganyika lilitolewa uhai wake moja kwa moja kwa amri. Hii ndiyo sababu hata jina la eneo la kijiografia lililojulikana zamani kama Tanganyika ilibidi libadilishwe na kuwa Tanzania bara. Kwa Tanzania, Tanganyika haikuuawa na makubaliano ya Muungano. Tanganyika iliuawa kwa amri za Mwalimu Nyerere.